Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, unafanya kusubscribe, unaweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much kwa kusubscribe, thank you kwa kuweka notification on. Ni kwamba vijana wale wanafunzi wa nyanjani na ambao kwa lugha ya Kimombo tunawaita interns, moja kwa moja ambao wamekuwa wakifanya kazi au wakifanyia kazi serikali ya kaunti wanalalamika kwamba bado hawajalipwa mishahara yao. Wanafunzi hao na ambao waliandaa kikao na kamati ya bunge ya Marsabit kuhusu utawala wamewarai wawakilishi wadi wao kuweza kuwasaidia kusukuma serikali ili kuweza kulipwa marupurupu yao moja kwa moja, na hawajalipwa kwa muda wa miezi 6. Baadhi yao wamedai kuwa wamelipwa miezi 2 pekee huku wengine wakilipwa miezi 4, na wametaka kujua mipango ya serikali ili kuweza kulipwa fedha zao kabla ya kandarasi yao kuweza kukamilika. Kumbuka inakamilika mwezi Septemba moja kwa moja. Wanadai kuwa haijakuwa ikienda sawa na hali si nzuri kwao, hivyo wanauliza je, wakikamilisha elimu basi elimu yao pale au ile internship ndivyo fedha zao zinakunywa maji au itakwendaje? Na mwenyekiti wa kamati ya utawala Joseph Leruk ambaye ni MCA wa wadi ya Karare, yeye amesema kwamba wanawaondolea lawama wabunge, kwani wao walitenga fedha, lakini mambo yalivyokwenda wao wanajua. Na Leruka anasema kuwa mwishoni mwa wiki ijayo pesa za miezi 2 pia zitaweza kulipwa kwa kuwa kilichojiri makosa yale ndio yanarekebishwa rekebishwa, na hivyo watakuwa wanapata fedha zao ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda sawa. Na pia kamati hiyo imeahidi kusaidia vijana hao. MCA wa wadi ya Marsabit Central ambaye ni Jack Elisha amesema kwamba wata make sure kwamba wanapatana na gavana Mahamud Ali ili waweze kuzungumza na ili kila kitu kiweze kuwa sawa, waweze pia kutoa lalama zao kuhusiana na swala hilo. Hayo pia yakikaririwa naye pia MCA wa North Horr na ambaye pia amewahakikishia vijana hawa kuwa haki yao lazima wataipata, na ndivyo ilivyo kwamba lazima wataipata. Lakini ndivyo hivyo tunauliza, je, inakuwa kwaje senti hizi? Mara ya mwisho vijana hawa waliandamana na wakalipwa au walilalama na wakalipwa miezi 2, waliahidiwa tu hivi hivi kwamba haki yao lazima watalipwa. Kipindi hicho bunge likiahidi kwamba litasuluhisha makosa yaliyojiri ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana hawa wamelipwa fedha zao. Je, ni nani huyu ndiye hataki kuwalipa vijana hawa? Au basi fedha za vijana ziko wapi? Mbona iwe kwamba kila muda watalipwa, watalipwa, watalipwa? Serikali ya kaunti inajiondolea lawama kwamba fedha hizo zilishatengwa, lakini sijui zikawekwa upande upi kuliko upande upi. Makosa yalijiri ndipo hapo, kwani kurekebisha makosa haya ilikuwa inachukua muda upi? Ndio baadhi ya maswala au maswali na ambayo pia yanazidi kuibuka na kuibuliwa kwamba ndiyo makosa yalijiri, lakini je, kwa kiwango kipi? Mpaka lini ambapo tutakuwa tunazidisha tu lawama hizi kwamba ndipo hapo kosa lilishajiri kweli kabisa, lakini je, kwani inachukua muda upi kwa serikali kuweza kutatua? Ndilo swala lile. Na je, wanapatana gavana kufanya nini? Ndilo swala jingine. Kama ni mishahara yao basi siwalipwe tu, mkao na gavana baadaye kama lazima, lakini kwanza wakiwa wameshalipwa senti zao. Senti zao ndivyo hivyo, ilikuwa ni haki yao, lakini tasubiri kuona, je, hilo litakuwa kwaje? Yote hayo yatakapojiri, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuyapata papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata.